Sesi. Nagwa.
SIABA ndugu yangu, hivi ukutana na mtu alokufa utafanyaje?
Mama huyo.
Yes. Mtu alokufa. Mbona siwaelewi?
Sikiza nikwambie SIABA, tumekutana na Nagwa.
Nagwa huyu unayemjua mimi au?
SIABA, Nagwa huyu unamjua wewe? Nagwa kabadilika, sio kaweje? Yaani ninavyokuambia kajichora chora mitatu, yaani sio kaweje kaje kama shetani, yaani sio mzimu wala sio nini. Mimi nimeshindwa hata kuelewa.
Sio wewe ndugu yangu unamjua Nagwa vizuri. Nyie mmekutana na mzimu, haki ya Mungu mmekutana na mzimu kwa sababu Nagwa kafariki. Nyie wenyewe mnajuaje? Unakuja kuniambia hapa mmekutana na Nagwa hapana.
Si alikuwa mpenzi wako ndugu yangu. Unataka kuniambia mimi Nagwa simjui?
Ni mzimu wake.
Sikiza nikwambie SIABA. Sisi tukudanganya ili iweje? Sisi tumemuona Nagwa.
Nagwa kweli.
Nagwa kweli. Sisi tunakuwa shoga yako tunamuona sija akaja hapa akatupokea.
Mdogo wangu, ujio wako ni wa kustaajabisha sana. Tumestuka kweli kweli, na sio sisi tu. Nafikiri wanakijiji wote wanajua kwamba wewe umefariki dunia. Tena umefariki katika zile vurugu za wa South Africa kupiga mataifa mengine ambapo wazungu hawataki. Na wanasema sio kwenye Alosifobia ndio ulikuwa humo na ulipigwa kisu na mzulu, kisu cha Pezulu wanakuambia ulipigwa cha hapo na damu ikaruka hivi juu kwa sababu yako ulikuwa unatafuta amani, ikaruka juu ikaandika peace and love. Ndio taarifa zilizotufikia hapa kijijini.
Bro, nani ambaye ameleta hizi taarifa?
Huyu bwana kama bwana uko naye huko South Africa, kiukweli huku nyumbani ameondoka kishari. Mwambie kabisa ukirudi siwezi kumsamehe. Ameondoka, ameenda shamba langu ameliuza. Hivi kweli unafikiri anaweza akafanikiwa? Yule ana laana ya kaka, hawezi kufanikiwa katika maisha yake. Namwambie kabisa, ili tuweze kuelewana, anirudishie hela yangu au aje anunue shamba kama lile lingine anirudishie mimi. Sawa? Mimi nimetumia akili nyingi mpaka kupata mashamba. Alafu anakuja anauza tu kiboya boya. Hati anaondoka anaenda zake South Africa. South Africa.
Sawa. Sawa brother. Una haki ya kuongea yote. Lakini kikubwa ni kumsamehe. Yule ni mdogo wako, pia ni damu yako. Na isitoshe mimi kwa ndo nilimpokea. Nimempokea na nimeishi naye. Pia kuna matatizo.
Anaumwa. Na ataumwa sana. Yaani hilo litamganda, ataumwa sana. Hiyo ni laana. Hebu nyamaza nizungumze. Wewe unafikiri ameondoka hapa kwa nani? Kwa heri. Eh? Ametuacha sisi katika hali gani?
Sawa. Lakini kinachonisikitisha zaidi, kama mlipata taarifa kule South Africa kulitokea matatizo. Kulitokea vurugu. Kuna Tanzania wengi sana walifariki. Hata mimi pia nilikuwepo. Na katika Tanzania ambao wamefariki kule na yeye ni mmoja wapo. Alikuwepo na yeye pia amefariki pia. Alichoma kisu cha hapa.
Nagwa amefariki?
Fariki.
Sasa Omi, imeshindikana vipi? Yule ni Mtanzania amefariki mpaka azikwe kule, wakati ndugu zake, familia yake, damu yake yote ipo huku Tanzania. Imeshindikana vipi kumleta huku tukamuona sisi tukamzika wenyewe?
Pia na mimi kwa sababu ni rafiki yangu na masuala ya mazishi tumelimaliza kule kule kwa sababu tumeona gharama kuleta huku maiti. Kwa tumeamua tufanye mazishi kule kule.
Kwa hiyo naona serikali ya kule imeshindwa kuchukua maiti ikamrudisha huku nao, kwa sababu ndo kuna ndugu zake.
Kutokana na gharama. Unajua kutoka kule maiti kuleta huku Tanzania ni gharama sana. Na kama unavyojua sisi tunaenda kule kimagendo magendo. Kwa hiyo tukaona sasa yule mlolongo utakuwa ni mrefu, mwisho siku tuendelee tena kutesa mwingine.
Omi, ukienda South Africa nichukue, nilipie nauli nikaone kaburi la mdogo wangu. Ulisikitika na iliniuma. Angalau uliondoka nyumbani hapa sio kiheri kushari, kwa sababu uliuza shamba lako. Lakini wanakijiji tulijumuika tukafunga tanga na michango mbalimbali ndio imesababisha nimejenga vile vibanda pale unavyoviona. Nikafarijika kwa namna moja au nyingine, mdogo wangu umeondoka, lakini kwa kuondoka kwako pia ndio umeondoka vibaya, lakini umesababisha pia nimepata na vile vibanda vingine. Nikasema
Kwa hiyo bro, umeshindwa kabisa hata kunitafuta, si ndio?
Tulijaribu kuulizia ulizia watu tofauti tofauti, tukaenda mpaka kwa mzee Ndengwele pale, tukapiga ramli kuangalia kama unaweza ukaonekana kwenye lile karai la maji, hatukukuona. Haya, tukajaribu kwenda kwa wale vijana vijana, sijui tuangalie kwa sijui Telegram, Instagram, tumejaribu kuangalia vile vile, hakuna. WhatsApp labda kutaka kuona picha zile ambazo zilikuwa zinatumwa tumwa tuone, hakuna taarifa zilizofika kwamba wewe umezikwa na site na mizinga 77, kwa sababu ulikuwa unaonekana kama jambazi. Sijui taarifa hizo zilizotufikia, ila tushukuru Mungu umerudi na uko mzima. Sisi binafsi yetu tunasema tu asante Mungu kwa sababu mdogo wetu umerudi. Mimi nimekusamehe kwa kila kitu, ila unaonekana sasa hivi umebadilika sana. Uliondoka una michoro, sasa hivi unaonekana kuna mameli meli, sijui mandege umechora kifuani, misalaba kama wale watu wanaenda kuua mavampire tunaonaga kwenye movie, yani kama Lil Wayne.
Bro, lakini usijali sana, sababu nimerudi na nimekuta niko mzima, hakuna kilichoharibika. Nimerudi kwanza, niko mkosi, niko vizuri.
Na naona na ujio wako sasa hivi uko tofauti kidogo. Umejichora chora, umeumbika ndo msela sasa wa huko sasa. Umekuwa sasa msela kamili.
Kwa relax, hakuna kitu kilichoharibika. Lakini pia kilichonileta zaidi na zaidi kwanza ni SIABA.
Na ile mimba ilikuwa hapo hapo kweli?
Yeah bro, kwani uamini? Bila shaka naamini kabisa SIABA atakuwa amejifungua. Na bro utakuwa umetoa jina. Sasa usije ukatoa jina lako la kiduanzi duanzi. Lengo ambalo nimekuja nalo nilikuwa nataka nimuoe kabisa SIABA.
Mke wangu. Mwambie SIABA.
Mume wangu. Si mwambie, si mdogo wako.
Sasa wewe si wa kike jamani, eh?
Bro, kwani vipi, kuna tatizo?
Ah, hamna tatizo.
Kuna tatizo?
Shem. Kiukweli ile mimba SIABA iliharibika.
Nyanga nyanga. Hakukubaki kitu chochote hata kucha kuwa. Yaani kilichotokea kama ng'ombe tu amechinjwa, damu zikamwagika nyingi. Baadaye wakaja wakasafisha wale watu wa machinjioni. Basi.
Bro, Shem, naamini kwamba yote ni mipango ya Mungu. Na alipangalo Mungu binadamu hawezi kupangua. Okay, niseme tu nimshukuru Mungu, lakini pia kwa sababu ndio amepanga. Lakini nilikuwa naulizia kwa sababu sasa hivi nimekuja na timu nikamuoe kabisa SIABA wangu. Kwa naamini kabisa bro utanisupport ili tuweze tukaenda kutoa posa nimchukue kabisa SIABA.
Na kwanza unakunywa chai na nini kwa asubuhi tukuandalie labda miogo, majipu?
Bro, mimi nazungumzia habari za SIABA, unaleta habari za chai tena. Mimi chai ya nini sasa?
Mwambie.
Pia Shemu, ondoa tumaini kabisa kwa Siaba.
SIABA ameolewa.
Nani ambaye amemuoa SIABA?
Ah, huyo huyo mwenye riziki zake huyo. Rafiki yangu Riziki ndo amemuoa SIABA.
SIABA. Kumbuka ya mapenzi SIABA. Alafu ni moyo mama. Umeniumiza. Haukuwa na moyo wa subira mama. SIABA. Niangalie basi mimi mtoto wa mwanamke mwenzio, kwa nini unanifanyia hivi mama? Nashukuru mama. Najua umedanganyika SIABA. Yote natambua Riziki ndo atakuwa amesababisha haya. Ila kautambue ama zake ama zangu.
Nagwa, Riziki sio kumlaumu. Mimi ndo namlazimisha Riziki anioe.
SIABA. Naomba niulize kitu kimoja SIABA. Haya mapenzi SIABA. Mapenzi yanaumiza SIABA. Sawa. Nahitaji kujua kitu kimoja tu kwako mama. Hicho unachoniambia ni kweli ama naota?
Ni kweli Nagwa. Ila nakuomba kitu kimoja. Usimuoe mume wangu tafadhali.
Tumebaki macho malengo hakuna, nahisi mauti majivu, tumezika mazima, natetea kumbe mtoto kwenye jela hakuna, mlingoti umebaki majivu, tumezika mama. Kumbe mapenzi maji ya moto
Ah, mwanangu nako sio poa. Unajua mimi nilipokuona kule kilimani ukashuka hivi nikasema mwanangu wa wapi? Yaani sikuogopi. Ile kuzoea hivi mwanangu Nagwa huyu hapa. Nikasema ah, sio sio poa mwanangu, umetokelezea kinyama mzee baba. Wote kana mambo hapa kijijini.
Huyu anasema the baddest mzungu. Ah, ndugu yangu sasa. Mimi hapa kijiji kizima bwana Kuchi. Kuhusu Nagwa, yaani tulivyomuona tu wengine wote tukajua huyu jamaa atakuja kutujisikia sana.
Kwanza alivyokuwa mwanzo na sasa hivi tofauti kabisa. Kwanza ukiangalia nywele zinang'aa tofauti na mwanzo, mazigizaga kaweka micheni minini. Mwanangu ukiondoka usituache mwanangu, chukua.
Mwanangu nilipokuona pale kilimani pale, nikasema mwamba wa wapi huyu mwamba? Kuangalia vizuri kumbe mwanangu Nagwa. Ah, mwanangu umependeza kinoma yani. Umebadilika tofauti na mwanzo ulipokuwa hapa kijijini.
Bwana Kuchi, kuacha hili. Bwana Nagwa kikweli tangu ameingia katika hiki kijiji, kwanza hatujatarajia kama anaweza karudi. Yaani kila mtu amekuwa ni mshamba. Mimi mwenyewe nilipomuona tu nimekaa na zuba namwangalia hivi mpaka nikawa naona aibu. Nikaona bana huyu alivyokuja anaweza kamuona kila kijiji hapa kila mtu ni mshamba, akaanza kuleta zile kujisikia. Si unajua utakitoka mbele bwana. Lakini cha kushangaza na roho ya kipekee kabisa. Mimi kijiwe hiki sijategemea kama tungekuja tukakaa naye tukapiga naye story.
Kaushindi. Unajua sisi hapa wote wanaume. Si ndio?
Eh.
Hivi mwanaume anaposema anaenda kutafuta huwa ana maana gani? Siri apambane maisha yake yaweze kwenda.
Eh, ndio, kweli.
Lakini pia mwanaume anapoenda kutafuta kuna vitu viwili, kuna kupata na kukosa. Lakini kama uliweka malengo, basi amini kabisa kama mwanaume lazima utapata. Lakini cha ajabu mimi naenda kutafuta kwa ajili ya riziki rafiki yangu. Lakini kubwa zaidi ni SIABA. SIABA mimi ni mpenzi wangu. SIABA ni mtu ambaye nampenda na nyote mnatambua. Mahusiano yangu mimi na SIABA yameanzia udogoni kabisa. Lakini cha ajabu rafiki yangu ambaye nilikuwa namjali na mthamini kama ndugu, ilikuwa ambaye changu chake chake changu. Lakini cha ajabu amekuja kunifanyia vitu vya ajabu. Hivi ni kweli Riziki wa kutembea na SIABA?
Rafiki yangu ambaye nilikuwa namthamini na mjali kama rafiki, nilikuwa namheshimu, lakini leo hii amenivunjia heshima.
Nagwa, ili jambo alikuumiza wewe peke yako. Sisi wote tunavyotuona hilo jambo linatuumiza kwa kiasi kikubwa sana. Na kijiji chote kimeshangaa hiyo hali ambayo ameifanya ndugu yetu. Ni kitu cha kusikitisha sana. Ukizingatia yule pale rafiki yako kitambo toka nitoke. Kwa hiyo cha msingi hapa naona huyu jamaa kama alidhamiria, kwa sababu sisi tumekuwa maadui zake. Toka umeondoka sisi tumeshakuwa maadui zake.
Sikiliza bwana Nagwa, nikwambie kitu kimoja, sawa? Ili swala mimi nilijua mapema kama litakuja kutokea, kwa sababu huwezi ukaishi na mwanamke chumba kimoja afu asifanye chochote. Huyo alizamilia, na hili swala mimi nilisema toka mwanzo, huyo amedhamiria. Nilijua kitakachokuja kutokea. Yule sio mshikaji, mimi nakwambia kweli.
Yaani kiukweli bwana Nagwa, kuacha hilo swala la kucha nilizungumzia kuhusu Riziki. Riziki katika hiki kijiji kabadilika, yaani amebadilika kwa asilimia kubwa sana. Yaani kila mtu kijijini hapa anamuona, yani anamuona ni mtu wa ajabu. Yaani amekuwa ni simba mtu. Hapendwi na mtu aina yoyote, mwenyewe kajitenga, yaani ni mtu wa ajabu sana.
Mwanangu, angalia. Umeona?
Ah.
Umeona hizo?
Fresh kwa umenigaia.
Sijaambia mwenyewe. Hiyo ni hela. Ni dola.
Ah, hii ni hela mwanangu.
Kilichotokea nimeenda kutafuta kwa ajili ya Riziki kwa sababu ni mshikaji wangu, lakini pia Siaba ni mke wangu ambaye niliamini kabisa nikirudi kijijini yeye ndo atakuwa mke wangu kabisa. Ushanisoma. Hizi zote hela nimeenda kutafuta kwa ajili ya mshikaji, kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya Siaba. Sasa basi, hii ni vita ambayo amechokoza, hii ni vita. Naitwa Baddest Killer. Naitwa Baddest Killer. Ni muuaji.
Muuaji tena?
Tunapoelekea mwambieni
Wewe mwanangu ni muuaji tena.
Riziki ama zake ama zangu. Riziki ama zake ama zangu.
Lakini sikia mwanangu, Nagwa, yule pale mshikaji wako ujue, sio kafanya kitu kibaya.
Ngoma Nagwa, ni wewe rafiki yangu? I say. Ni wewe. Bwana, unajua taarifa zilizokuja hapa ni kwamba wewe umefariki. Tukaweka mpaka msiba, watu wakafunga maturubai, tukalia. Bwana wewe, Mungu anakupenda ndugu yangu. Kumbe bado uko hai. Umebadilika, umerudi, umekuwa na rasta, umejichora mwili mzima. Da, maisha yamebadilika sana aisee. Bwana, mimi leo ninafurahi aisee. Nafurahi na ninafurahi sana kwa sababu kifo chako kilinihuzunisha, lakini cha ajabu kumbe uko hai. Bwana Nagwe. Bwana Nagwe mwanangu. Mwanangu uko hai mwanangu. Ni Nagwa ni shetani. Siaba, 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 Siaba. Aisee, nimekutana na kitu cha ajabu mpaka nashindwa kuamini.
Kitu gani?
Nimekutana na mtu kama Ngoma Nagwa vile vile, na nikaenda mpaka nikambonyeza shingoni hivi, anabonyea.
Mume wangu Ngoma Nagwa yupo.
Ngoma Nagwa yupo?
Ndiyo mume wangu. Mimi mwenyewe jana nimekutana naye huku. Nilishtuka kama ulivyoshtuka wewe.
Sasa mke wangu, kama umekutana naye toka jana, kwa nini hukuniambia usiku?
Mume wangu, ujio wa Ngoma Nagwa umepoteza kabisa furaha yangu. Na ninachofia mume wangu ni kuvunja urafiki wenu. Naogopa sana.
Hiyo habari ni mpya kweli. Lakini tusichanganyikiwe. Kitu ambacho nitakachokifanya, nitamtafuta Nagwa, nitakaa naye. Mimi naamini Nagwa ni muelewa. Atanilaumu lakini atanielewa.
Unajua kama inaweza kuwa tatizo.
Mke wangu. Kweli ni tatizo. Hilo ambalo umelisema ni tatizo kubwa kabisa. Hebu niwekee maji chooni, mimi mwenyewe Alafu kama nimebanwa na tumbo fulani, maji ya kuogelea tena viatu sasa. Hebu nachangamka mke wangu.
Afadhali nimekutana na wewe. Hivyo Mikisi, kwa nini umeharibu maisha yangu? Na ulifikiria nini kuja hapa kijijini kutangaza kwamba Nagwa amekufa wakati yuko hai? Umenikosea sana. Taika wapi sura yangu? Eh? Wanakijiji wananiangalia vibaya. Hayakuwa malengo yangu mimi kutembea na shemeji, kutembea na Riziki. Basi ungekuja hata ukaniambia mimi peke yangu kwamba Nagwa yuko, alafu wengine wakawatangazia Nagwa amefariki. Kwa nini ulifanya hivyo lakini?
Unachokizungumza si kama unakosea. Uko sahihi kutokana na yale ambayo unapokea. Ila tu Riziki na mwanaume bora sana kwako. Na pia yeye ndo atakayebadilisha maisha yako. Na sio Nagwa.
Haya ni maisha yangu. Wewe huwezi kunichagulia mimi niwe na mwanaume gani au nisiwe na mwanaume gani. Sijui umenielewa? Maisha yangu mimi ndivyo ninavyojipangia mimi. Mimi yule ni shemeji yangu. Wewe ndio umesababisha mimi jamii inaniangalia vibaya. Jamii inaniona mimi kama sijui kitu gani, yani kama kituko.
Sawa SIABA. Ila tambua Nagwa ni rafiki yangu mimi. Nagwa ni rafiki yangu kipenzi wa muda mrefu sana. Na hata pia alipokuja South Africa, mimi ndio nilimpokea. Kanikuta niko mimi po pamoja na Terminator. Na tuliishi naye pale ambapo nilipokuwa nimefikia mimi. Lakini kikubwa ambacho alichonifanyia mpaka kupata na hasira, kachana passport yangu, na ndio sababu mimi kurudi hapa Tanzania. Unafikiri ningeishi vipi? Nimeamua kulipiza kisasi kwa namna hiyo. Na isitoshe pia sikuchukua kwamba jambo limekuja kwa kubwa kiasi hiko. Pia kama na maumivu kama kuna wewe.
Ala. Kumbe matatizo yenu ndio ukaja kuyalipiza kwangu, si ndio? Ili nidhalilike, nionekane mimi kituko hapa kijijini. Nashukuru sana. Lakini kila jambo huja kwa wakati wake. Asante. Nagwa, hakuna chenye mwanzo kikakosa mwisho. Na hata mimi na wewe tuna mwisho Nagwa. Hii dunia yote tunaikanyaga pia ina mwisho. Na hata mapenzi yetu yalikuwa na mwanzo, pia yana mwisho wake. Na kwa kubali tu ndio mwisho wa mapenzi yetu.
Nakupenda mama, nakupenda. Najua Riziki amekudanganya Siaba. Kuna umedanganyika. Najua Riziki amekudanganya. Nagwa. Mwache huyo. SIABA hana kosa lolote. Kama unataka kuua, unataka kufanya kitendo chochote kibaya, nifanyie mimi, lakini sio SIABA. SIABA hana kosa Nagwa. Mwache. Mwache. Nagwa mwache.
Hivyo Mikisi mwanangu, una taarifa kama Nagwa amerudi?
Taarifa ninayo, na mbona nimeona naye? Nimeona naye.
Sikiza nikwambie mwanangu, wewe ni mshamba. Yaani wewe umeleta taarifa za kishamba. Wewe unajisikiaje baada ya wewe kurudi?
Swala kujisikiaje ni kuuliza mimi. Mimi South Africa nishakanyaga na nishaishi. Na wewe Nagwa nyinyi mnamzungumza yeye, mimi ndo nilimpokea na muonesha mitapita hapa, pita hapa, pita hapa. Utaniambiaje swala mimi kuhusu Nagwa tunajisikiaje? Nikuulize nyinyi mnajisikiaje nyinyi ambao mko hapa Bongo?
Sasa sikiza mkuchane mwanangu. Wewe ni mnafiki mnafiki, afu una roho ya kike. Haiwezekani umtangazie mwanao ambaye mmeshibana kabisa katika kijiji kizima hiki, oh Nagwa amefariki, amepotea, tuweze kumuona tena duniani. Unajisikiaje sasa hivi baada ya kusikia Nagwa amerudi hapa?
Labda nikwambie kitu kimoja. Huyo Nagwa ambaye unamzungumzia wewe, mimi ndo nilompokea na yeye ndo sababu nyinyi kurudi hapa Bongo. Unajua hicho kitu?
Alafu nashangaa kwamba nimerudi kakutana nangu kutoka na mawazo chanya, lakini mwisho wa siku nakuja kuongea akili ya mikorosho.
Mwanangu sikia. Dharau zako sasa tuzimaindi wala nini. Sawa. Hivi wewe hapa umetoka South Africa na mimi ambaye nipo hapa kijijini, nani mwenye afadhali? Mimi na maisha yangu sasa hivi nimejenga kijumba, nimeweka sola na TV ndani na maisha yangu na mashamba.
Ni kweli, ila kitu kimoja ambacho kimenisikitisha sana. Nilikutana na SIABA. Kiukweli aliongea maneno nilihuzunika na nafsi yangu kwa sababu alinishtumu kwa kitu ambacho alikosa kukijua. Lakini kile kiendelea nikawaza nikawazua, nikaona family relax, nimeamua kulipiza kisasi. Kitu ambacho kilichonikuta mimi, aheri ya yeye ambaye nimekulipiza akafa kuliko yeye aliyofanya bodi hapa mimi.
Hivi mwanangu, hata kama mtu amekufanyia ubaya kiasi gani, unahisi kwamba kumtangazia kifo ndio solution? Kifo kitu kingine kabisa, ukupaswa kufanya hivyo. Kama ulikuwa mwanaume kweli ungepambana naye kule kule, tungeona matunda kule. Sasa leo Nagwa amekuja hapa na maisha yake fresh ile kitonga. Wewe umekuja hapa njaa kali, chimba chumvi, huna lolote, msaga sumu. Alafu unataka kujifananisha na Nagwa. Wewe snitch tu, mimi nishakukataa kitambo babu, wewe sepa, mimi sina mwana kama wewe. Wewe unataka nywele hizi kama baruti utajikuta wewe umefanikiwa sana kwa South Africa. Wewe ulikuwa Tabora unaenda kile pumbavu wewe kwa South Acha habari zako mzee.
Au ni makosa tena nikatia Nagwa yote. Eti mwanangu hivi unamuelewa kweli?
Ah, mimi sio mwanao. Mimi nishakukataa kabisa.
Ah. Kwa wanangu nyinyi mnanikataa mimi kwa ajili ya Nagwa kwa sababu kajichora chora nini yeye kama mwana mama aenda kwenye harusi mnamwona yeye ndo namna gani vipi au si?
Wewe mshamba, yani mtu hata kama amekosea vipi, sio kumzushia kifo. Kifo kitu kingine.
Sasa mwanangu fresh.
Wewe ndio ushamba wako hapo.
Unachukulia mimi snitch.
Kausha babu, wewe na
Kaka, mimi nimekuita hapa kaka kiongozi tuweze kuzungumza kidogo. Unajua haya mambo ambayo yanatokea, mimi binafsi yangu siyapendi. Sisi ni sehemu ya familia, ni familia. Lakini sasa hivi vimekuwa vikubwa. Mimi hiyo hali inaniumiza kusema ukweli. Mimi hapa ndo nilipokulia, hapa ndio nyumbani. Sijui unanielewa bwana kaka kiongozi.
Ndio.
Leo hii mimi kugombana na Nagwa kwa sababu ya mambo haya, nafsi yangu inaniuma. Nagwa ndugu yangu, nimeshakosea. Nimekuja kukuomba msamaha. Tuyamalize tu kama zamani. Kaka, sisi tumetoka mbali. Mimi nilikuwa siwezi kwenda shule mpaka nikupitie wewe hapa. Wewe ulikuwa huwezi kwenda shule mpaka unipitie. Kaka, nadhani unakumbuka sasa. Nakumbuka. Sisi urafiki wetu tulianza toka tuko chekechea. Hebu tuache. Umefika muda sasa mimi nasema basi. Nagwa, nimekuja hapa kwa ajili ya kukuomba msamaha ndugu yangu. Hebu nisamehe tuanze ukurasa mpya wa maisha yetu.
Hiyo mwenzako mpaka ana akili, kosa ni kweli anatambua. Na kikubwa ni kusamehe. Nafikiri Mungu mwenyewe anasamehe, sisi binadamu ni nani mpaka tusisamehe? Huyu anaongea sasa hivi katika hali ya machungu na anamaanisha kile ambacho anakizungumza. Huyu ni rafiki yako, kama hivyo mmecheza wote, mambo yenu wote mnajua, najuana tangu ujanani kwenu huko mpaka leo. Kwa nini msisahau yaliyopita mkaganga yajayo? Na unavyomwona sasa hivi mwenzako anakosa amani. Siku zinavyozidi kwenda anakonda, anasahau kuchana nywele, ndevu, kunyoa, yote kwa ajili ya kufikiria masuala haya haya. Anakosa amani kabisa. Si ndio bwana? Haya yaishe.
Ah, bro, nimekuelewa sana. Alafu labda tuniseme. Je, hii namba nyingine sasa.
Amebadilisha line.
Ya South.
Alafu siishi kama unavyokuwa unaishi.
Sasa hivi ana hela mwenzio.
Kingine tu cha kuambia zaidi, wewe endelea tu na maisha yako achana na mimi kabisa. Na kama utakuwa na shida nyingine ndogo ndogo niambie nikusaidie. Kwa sababu naamini kabisa ndio umekuja sasa hivi hapa. Bado una shida, nahisi bado una njaa. Njaa inakusumbua. Sikia. Bro. Shika. Najua una shida.
Sasa mimi nitachangia wapi?
Ngoja mimi nifanyie mpango, nitaenda kuexchange nitakuletea hela cash. Manda.
Kiukweli nasikia habari mbaya sana. Hujasikia kama anatoka. Tunabadilisha. Fanya kama kabisa.
Nagwa umedharau sana rafiki yangu.
Nikataa mzee. Yaani kama nikwambia mimi si mbaya.
Nenda sasa. Si ushatuma hela tayari, unasubiri nini lakini riziki?
Sasa
Afu brother, watu wengine wakiwa wanakuja kuja hapa usio unamuita. Sasa mpumbavu kama yule amekuja hapa alafu umuite.
Yule mnafiki.
Yaani hata hapa anapokaa anajiongelesha ongelesha. Unajua mimi nilikuwa namuangalia. Ila kiukweli mambo yote huyu ndo ameyasababisha, na huyu ndo mtindo wake hapa kijijini. Akishaona mwanamke wa mtu anaanza kujipendekeza pendekeza. Mara kwanza SIABA hivyo hivyo alikuwa anamletea vihela hela vihela hela vihela hela. Hata lile swala la nani kufukuza nyumbani kwao, sio alikuwa na ujauzito, nilimbembeleza sana kwamba huyo bwana ana ujauzito wanangu aje kukaa hapa, yule amenikatalia. Ah, kweli kabisa. Yule sio rafiki yako. Yule ni adui.
Na mimi najua kwa sababu kashasikia tena kurudisha hela zangu. Kwa hiyo achana naye mtoto mdogo.
Yaani anataka kujirudisha kwa sababu anajua mdogo wangu sasa hivi una hela.
Inakutosha hiyo. Afuja mpa hela yake.
Ile ni ya yule na
Na mchencha nampelekea. Mungu wewe. Mimi niko ndani.
Nagwa, umfuata nini nyumbani kwangu? Na nilikuambia kabisa sitaki umdhulumu mume wangu. Umefuata nini?
Sijamfuata mumeo. Ila nimefuata roho yako.
Bwana Kingozi, nimekuita hapa tuongee kiserikali. Kuna vitu ambavyo vimejitokeza, nikasema lazima nikae nizungumze na wewe kaka yetu. Unajua Nagwa amebadilika sana. Toka amerudi South, kuna vitu vimebadilika sana. Amekuwa hana ubinadamu. Na hivi ninavyozungumza leo ni siku ya pili mke wangu mimi simuoni. Kwa hiyo nikakaa nikaangalia mke wangu hana kawaida hiyo. Hana kawaida ya kutoroka kutokumuona siku mbili siku tatu hana. Nikapata wazo. Kwa hiyo nikasema kabla ya kwenda polisi nikupe taarifa. Alafu mimi na wewe tushauriane kwa sababu sisi ni familia. Kuna kesho na kesho kutwa utasikia nimekuja nimemkamata na kesi ni kubwa kwa sababu anaingia katika kesi za watu wasiojulikana. Mimi nitasema nimemjua kwa sababu utasema ni huyu kamchukua mke wangu, sijamfunga mimi yule.
Mimi swala lako nalipokea kwa roho moja na nimekusikiliza kiundani, nimefanya zile entrepreneurship zangu, nimekuelewa. Sasa ni hivi, kiukweli kabisa pale nyumbani mke wako hayupo. Na tukizungumzia kuhusiana na Nagwa sasa hivi amebadilika sana. Mimi mwenyewe kaka yake aniheshimu kabisa tangu arudi kutoka zake huko Dizonga South Africa, Soweto, aniheshimu kabisa. Yaani kama kuna kitu namwambia hivi cha kujenga, lazima nikaripie sana ndo atanielewa. Sawa. Kwa hiyo mimi ninachokuomba lazima uangalie kwanza katika hili. Uchunguzi nitafanya. Tutahakikisha kwamba kweli mke wako yupo kule au hayupo. Ila yule sasa hivi mimi mwenyewe aniheshimu, na ukweli kwamba amenipita kwa kila kitu. Kila kitu amenizidi.
Yaani sasa hivi atakuzidi mpaka umri.
Sasa sishaanza sasa hivi kutokuheshimu, tunabishana bishana. Kwa hiyo mimi niko pamoja na wewe.
Sasa
Nachokifanya, naenda pale nyumbani. Na mwita Ngoma Nagwa, nakaa naye namuuliza mke wa nani yuko wapi?
ukimuuliza peke yako ni rahisi kukukatalia. Mimi ninachokitaka, yani ukimwona tu karudi pale nyumbani unanishtua, unamuuliza mbele yangu. Hawezi kutuzidi sisi yule.
Hilo nalo unalozungumza ni point tiki hiyo. Ni hivi sasa. Mimi nikifika pale nifanye ile search warrant ya kwangu peke yangu, wanaita silent search ya kimya kimya. Alafu nikijua kama kuna kibaya chochote au kama hakuna kibaya chochote, basi nikuite tukae na Ngoma Nagwa tumuulize tukiwa wote wawili, two people.
Sawa, limeisha hilo.
Hilo basi baridi ndugu yangu.
Haina shida ndugu yangu.
Sawa sawa. Ngoja niendelee na masuala yangu mengine.
Haya bwana, hamna shida. Bwana Kingozi.
Ndio bwana Riziki.
Bwana, hapo nyuma kuna hit pale.
Nyuma kuna hit. Bwana Riziki, mimi nimekusikia. Na unachokisema ni kitu kibaya sana. Kitendo cha kupotelewa na mwanamke ni tatizo kubwa sana. Ina pain. Inakuwa kama na heart attack. Moyo muda wote unakuwa na heartbeat. Sasa kama unamuhisi kweli ni yeye anahusika, nafikiri aje azungumze. Sawa. Tumsubiri, nishamuita anakuja. Ni wote binadamu.
Anakuja.
Jikaze sasa. Ndio Ngoma Nagwa. Vipi bro? Safi bwana Nagwa. Kwanza samahani mdogo wangu, nimekuta najua utakuwa na shughuli zako au umelala au unafanya kitu chochote kile kwa ajili ya vitu vyako mwenyewe unavyovijua. Ni ombe msamaha kwa hiyo.
Riziki amekuja ana matatizo. Na matatizo, mke wake amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo amenifuata mimi kuniulizia na sababu zilizomfanya aje kuuliza hapa kwa sababu ya matukio yaliyopita na nini. Sasa nafikiri tusifikie huko mpaka watu kupotea na nini, inakuwa sio vizuri. Nyinyi ni marafiki wa siku nyingi na mmeishi katika upendo, ni matatizo madogo tu yaliyotokea. Kwa hiyo kama unajua lolote kuhusiana na mke wake huyu halipo la au unahusika, tulimalize tu kinyumbani. Bwana amchukue mke wake aondoke nao. Wewe
Hapa ndo sehemu ya kuja kumuulizia.
mama,
Hapo ndio sehemu ya kuja kumtafuta.
Mimi nimekuja kuzungumza hapa kirafiki kwa sababu sisi ni kitu kimoja, sio? Umeshanielewa? Na mambo yote yaliyotokea tunajua situation zote zilivyo.
Hakuna urafiki tena kati yangu mimi na wewe.
Lakini mimi nimekuja kuzungumza kiamani kabisa, wala sikuja kwa sababu ya ugomvi. Usipanic.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Yaani umezunguka ulipozunguka, umetembea ulipotembea. Leo hii umekuja kumtafuta tena hapo. Wewe mwana kijiji unataka kueleweje? Eh? Unataka kuelewa vipi? Oya, nitakuja kumuua. Kumbuka nimeweka historia. Nimeweka historia ya kuua.
tambua hii ni family vocation.
Toka ondoka. Narudia tena ondoka. Sihitaji kuongea na wewe. Wewe tulia nifanye kitu chochote. Tulia.
Nakwambia ondoka, tambua mambo kwanza kisirisiri unielewe. Bwana amepigana vita ya kisosobia huko South Africa. Ana mbinu zote za kupiga vita za shaya pezuru wena. Ondoka bwana. Sasa huko unaenda wapi wakati unafuata visu hivyo au nyumbani kwako huko?
Kupigia na simu.
Usinipigie sasa hivi, namba yangu futa mpaka matatizo yakae sawa. Jamani, vita ya tano ya dunia.
Bro. Oya bro. Bro. Oya brother. Oya bro.
Uko
Shuka bwana.
mimi sitaki ugomvi na wewe. Sitaki kupigwa na wewe. Samahani. Nakwambia kabisa sitaki kupigwa na wewe.
Shuka bwana brother, shuka.
Ugomvi tu. Kugombana huko kisha na
Mambo gani unapanda juu rafiki yangu?
Ndugu yangu Nagwa, ningependa nikuombe radhi kwa yote yaliyotokea,
Ona kimebaki ndoto, malengo hakuna, nahisi mauti, maumivu, ukanizika mazima, natetea kama mtoto, ukaninyima koma, ule moto umebaki majivu, umezima mazima. Kumbe mapenzi maji ya moto, kama kuku kanyanyua, ila kupima maji ya ukoko, ona leo minazamia, na kwa utamu wa mioko yako langu tunda kachukua, kwangu kunde choroko nikikosa tabamia, na mapenzi kayapaka matope.
lakini pia ningependa tu unijuze kipi kilitokea kipindi wewe uliposafiri.
SIABA, nimekuita hapa mimi nikiwa ni mtu mwenye akili zangu timamu. Nataka uniambie hii mimba wewe ya nani?
Shangazi nisamehe.
Sasa hata nikikusamehe ndio inakusaidia nini? Ushalibeba tumbo kama hili. Eh? Hili tumbo la nani?
Sio bana wewe useme. Ona muda wote mama anaongea tu hapo, hutaki kumwambia, si umwambie tu.
Utaumia, nitakupiga.
Nagwa shangazi.
Nagwa.
No. Nilijua tu. Yaani maana hapa nyumbani kwa nyuma hakaliki mama. Kazi hazifanyiki mama sababu ya huyu Nagwa. Haya naona leo katuletea matunda.
Nagwa.
Nagwa huyu.
Ulichokitaka sasa umekipata. Ungetulia mwanangu. Kila siku mimi haya maneno naongea. Ukitulia mwanangu utapata mchumba. Mimi nataka nipate mkwe. Sasa hali kama hiyo ndugu yangu, huyo Nagwa akubali. Yeye akikataa. Eh? Dada yako kazalia hapa nyumbani. Wewe na unaniletea tumbo hapa nyumbani jamani. Hivi kutafutana ubaya kitu gani?
Nenda kamuite huyo Nagwa huyo. Nimuone hapa sasa hivi kabla sijakasirika. Nakwambia nenda. Nenda kamlete Nagwa. Haki ya Mungu. Mbona mtihani?
Shem. Shemeji.
Oh, siaba. Oh.
Asante kwema.
Pendeza.
Samahani Shem. Hivi umewasiliana na Nagwa? Maana nimempigia simu zake, simu yake haipatikani. Pia nimeenda hata kule kwao hayupo. Labda wewe unaweza kuwa unajua yuko wapi.
Nagwa naye mambo yake bwana, na imani kweli za kishirikina mshikaji wangu. Nagwa mbona amesafiri, ameenda South Africa. Na ameondoka toka jana usiku. Amesema anaenda kulalia Mtwara, sio akitoka Mtwara anaenda kulala sehemu moja inaitwa Mpemba, akitoka Mpemba anaenda sehemu moja inaitwa Msumbiji Maputo, akitoka Maputo anaenda kulala Katembe Katembe, akitoka Katembe Katembe anaenda kulala kwa mama Msomali, safari Joburg.
Amesafirije Shem? Sasa anaweza akaondokaje bila kuniaga?
Unajua maisha ya Nagwa wewe sio kwamba uyafahamu. Nagwa anakaa hata sehemu ya kukaa hana, anamtegemea kaka yake. Kaka yake yenyewe wenzake tukienda kulima, yeye anaenda kunywa kahawa na kubishana bishana kwenye mipira ya Simba na Yanga kwenye mabanda ya video. Kwa mwisho wa siku pale maisha kwao ni magumu sana, na anafight kwa sababu yenu ili muje kuishi vizuri bwana. Unajua nje ni nje tu.
Shem, Nagwa kanikimbia. Nagwa kanikimbia na ujauzito. Safari ingekuwa ya heri Shem angeniambia.
Safari ni ya kheri. Wewe sio usiweke manunguniko. Mwenzako yuko njiani. Na hata yuko kumpigia kuto kumpata kwa sababu tu yuko njiani. Lakini mimi namjua Nagwa ni mtu wa surprise. Unajua alikuwa anataka akupigie simu aidha akiwa ameshafika huko akwambie bwana oya nimefika niko huko mambo ya mavideo nini. Mimi naona tumuombe mazuri. Tumuombe mazuri, Mwenyezi Mungu atatia heri katika safari yake na kila kitu kitakuwa kizuri.
Sawa. Shem, kule nyumbani wameniambia nije aende akajitambulisha. Sasa mimi nitaenda kuambiaje?
Sasa hapo tatizo la Nagwa ni kutokukuaga. Lakini swala la kwenda kujitambulisha hata angekuwepo hapa isingekuwa picha nzuri kwenda kwenu mikono mitupu. Taratibu ni lazima kwamba kujitambulisha inaenda barua kwa sababu hakuna asiyemjua Nagwa. Hata kwenu sio kwamba hawamjui. Kuna maagizo yake shemeji. Ameniambia kwamba kama utakuwa na shida yoyote kwa kipindi hiki naomba unione mimi. Kama unahitaji pesa, unajua hali yako ni mtu hapo utakuwa unatamani vitu vya mara kwa mara, kuna masuala ya kliniki na huyu. Haya majukumu yote ameniachia mimi kama rafiki yake. Kwa hiyo hilo pia nikutoe hofu shemeji yangu. Nitakuwa bega kwa bega na wewe katika kipindi hiki cha safari ya mwenzio mpaka pale atakaporudi. Sawa? Siaba, usilie basi. Sawa? Nitajaribu kumtafuta na mimi nitakuwa namjaribu jaribu. Usilie bwana, sawa? Sipendi ulie bwana, Siaba. Hebu acha bwana. Acha kulia bwana, sio nzuri. Unagwa naye kwa nini hajamwaga demu wake bwana yule bwana ana imani za kishirikina yule.
Siaba, mimi nimeshachoka na vitu vyako. Jana nimekutuma uende ukamwite huyo Nagwa umlete hapa. Umeenda kwa umejizungusha. Umerudi hapa usiku. Unaambia Nagwa hayupo, si katoroka, si kaenda wapi? Sasa ninachokwambia, kama Nagwa hayupo, Nagwa ana wazazi wake. Nagwa ana kaka zake. Uchukue kichukua chako uende ukaishi kwa kaka zake ukalala. Hakuna tena hapa makazi.
Shangazi, nisamehe.
Sina msamaha na wewe. Nakwambia mpaka dakika hii. Sawa? Hapa uondoke. Haya mambo nilikuwa nayasema mimi kila siku. Tulia, ukitulia utapata mchumba kwa bora, utaolewa na mimi nitapata mkwe.
Naomba uniombe msamaha shangazi.
Mimi hapa sina cha msamaha. Hapa msamaha hakuna.
Msamaha shangazi, msamehe.
Nimsamehe nini na wewe? Wewe unafanya nzuri mpaka unaniambia mimi nimsamehe. Akamtafute Nagwa aliko amlete hapa.
Mama, tumsamehe tu.
Alafu wewe nitakuzibua na wewe. Angalia.
Tujaribu tu kumsikiliza mama. Sasa ataenda wapi?
Sina cha ushangazi na wewe mimi mpaka sasa hivi.
Tuombe mjaribu basi kumsikiliza.
Wewe unataka kunipanda kichwani wewe, ndio nyinyi yote. Alonifanya nzuri mpaka ananiambia mimi nimsamehe.
Sikia nikwambie shemeji. Haina haja wewe kuendelea kulia kwa sababu tayari limeshakuwa tatizo hilo. Lakini Mimi naona wazazi wako sahihi kwa sababu kwa tamaduni zetu za Kiafrika kuna mzazi ambaye anaweza akakubali mwanae apate ujauzito alafu akae kimya. Lazima afanye hivyo ili yule mlengwa aweze kufuata process. Kwa hiyo mimi naona shangazi yuko sahihi na wala usimfikirie vibaya kwamba hakupendi, isipokuwa lazima tufuate mila na tamaduni kwa sababu tayari hapo umeshafanya utovu wa nidhamu. Lakini kuna kitu mimi nimekifikiria. Kwa nini tusiende kwa kaka yake Ngoma Nagwa tukajaribu kumfikishia hili, kwa sababu yeye ndio kaka yake na yeye ndio kama baba wa Nagwa.
Shemeji, unahisi atanielewa kweli?
Lazima akuelewe. Nani asiyejua hapa kijijini kwamba wewe na Nagwa ni wapenzi wa muda mrefu? Kwa mimi ninachokiona shemeji yangu, tulifikishe hilo, kwa sababu yule ni kama mzazi wake. Alafu yule akitafuta marafiki zake wawili watatu ambao ni watu wazima kama yeye, wakaenda kuzungumza na familia yako, familia lazima ikubali. Hapo familia hiyo ni tisha tisha toto. Unajua hapo saizi wewe umeshakuwa mtu mzima shemeji yangu. Wazazi hao wanataka warudishe gharama zao walizokulea, kukusomesha. Zinarudi vipi? Zinarudi pale kipindi mtoto wa kike anapokuwa mkubwa na kufikia katika swala zima la ndoa. Kwanza ukiolewa ni heshima kubwa, na mimi naamini Nagwa ameenda kutafuta maisha na atarudi, na akirudi lazima akuoe. Nagwa anakupenda sana bwana SIABA. Mimi nijiandae ili tuweze kwenda, sijui unaonaje hilo? Sawa. Kaka, nadhani unamfahamu huyu binti.
Namjua.
Sasa amekuja pale nyumbani kwangu, amenielezea matatizo yake, nikasema haya mambo ni makubwa, lazima niyafikishe kwako. Huyu binti ni mjamzito na ujauzito huo ni wa bwana Nagwa. Sasa nyumbani kwao wamemfukuza na kumpiga na kutaka kumuua, wamesema aende huko huko alikopewa ujauzito. Nikasema nimpokee nikae naye nyumbani litakuwa ni tatizo. Kaka, ukija kusikia utaona kwamba nimefanya dharau kubwa, na pia ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu hilo swala tayari ni la kifamilia. Yuko kaka yetu pale, lazima tumfikishie hizi habari, ikiwezekana akae hapa hapa, kwa sababu kule wameshamfukuza. Akienda kule huyu atamuua, na kwa sababu Nagwa hapa ndio kwao na wewe ndio kaka yake, kwa hiyo nimekuleteeni huyu. Sijui ulipewa taarifa zake.
Mimi huyo mwanamke hapa simtaki. Sababu hivi anapokuja naona kama amekuja kunimalizia na kilichobaki sasa. Kwa sababu Ngoma Nagwa ameondoka hapa, hajaondoka kwa heri. Ameondoka kwa shari. Ameniibia, ameuza shamba langu pale, na kuondoka kwake hajaniambia kwamba kuna mwanamke amempa ujauzito na atakuja hapa nyumbani kwangu. Kwa hiyo sina utambuzi wowote.
Nitaenda wapi?
Utaenda wapi? Mume wako si amechukua kiwanja changu ameuza? Ameuza shamba. Kwa sana kiwanja kingine. Basi huko alipoenda kuchukua hicho kiwanja, huko alipoenda ndio uende na wewe huko huko. Sio kwangu hapa.
Unajua kaka, hili jambo naliamua kijazba sana.
Nimekwambia wewe sitaki uzungumze kitu chochote. Mbwa mkubwa wewe. Wewe unakuja unalalamika hapa, unajililia lilia, unalia nini wewe? Wewe baada kumlilia mtu wako unalilia mimi? Mimi unanijua mimi? Wewe bwanako mbona hajata taarifa kwamba hivi kuna mwanamke anakuja hapa, anakuja na mtoto? Haya, shamba limeondoka. Chakula kinatakiwa kipatikane pale. Nyinyi ndio mle hapa. Wewe unakuja kula nini hapa?
Mimi sitaki ufikie huko. Nataka tufikie maelewano ili jambo liishe, ili aweze kupata msaada.
Wewe hata uongee na kile chombo ambacho mbuzi anatumia kutengenezea karanga, sikusikilizi. Tena mnapoendelea nawapigia simu polisi mje mkamate na nyinyi mbwa.
Unajua tusifike huko brother.
Ndio napiga simu polisi. Haya, changanya mbaliga zenu. Kwenda.
Je, kutibia mikosi tu na
Kijana nuksi hapa. Eh? Hamjui Nagwa ameondoka hapa na mali zangu. Tena nisione mnakanyaga tena hapa. Sitaki.
Basi pole sana. Dada, pole sana kwa yanayotokea kwa sasa hivi. Haya ni matatizo makubwa sana kiukweli. Naumiza sana nafsi. Unajua eh? Ila yote ambayo imesababisha mimi nilaumu kitu. Kwenda kwa shemeji yake na kumkataa, yani hakupaswi Kingozi kufanya hicho ambacho amekifanya. Kingozi, hii ni familia yake. Kama Nagwa amebeba ujauzito SIABA, hakupaswa kukataa. Ilipaswa amkaribishe na kujua namna gani ya kumsaidia. Kitendo cha yeye kukataa ujauzito na kumkataa SIABA ni kwamba amekataa uhuru na ndugu yake, kwamba amevunja undugu na kitu ambacho sio kizuri.
Ni kweli rafiki yangu. Hata mimi mwenyewe hicho kitu kimenishangaza sana alichokifanya Kingozi. Lakini huu sio muda wa kuendelea kumdiscuss Kingozi. Rafiki yangu, shida yangu ambayo imenifanya nikutafute ni kuhusiana na shemeji. Kama unavyojua pale nyumbani kwangu nafasi yangu mimi ni ndogo. Kwa hiyo nilichokuwa nakuomba ndugu yangu leo unipe Msaada mmoja shemeji, mimi nimwache pale nije kulala kwako, wakati usiku nikitafakari ni mtu mzima gani ambaye anaweza kuja kutusaidia ili swala, akaenda kuzungumza na familia ya Siaba na mambo mengine yakaendelea.
Mimi nahisi kama ndugu yangu umechanganyikiwa sasa. Yaani matatizo yote ambayo yanatokea kama wewe ndio umekuwa chizi sasa hivi. Hivi inawezekana vipi mimi, yani wewe nikuruhusu uje nyumbani kwangu kwa kumpisha huyo mpumbavu? Alafu kama mpenzi wangu akija mimi nifanyaje? Au niongee kitu gani? Eh? Huu ni ujinga ambao unafanya. Haiwezekani uchukue jukumu ambalo halikuhusu. Huu mzigo ambao ushika ndugu zake, wewe unawezea wapi? Kaka yake hamtaki. Shangazi zake hawamtaki. Wewe unabeba mzigo, kwa nini unang'ang'ania vitu ambavyo haviwezekani kufanyika?
Bwana, inatosha sasa. Bwana, sikia nikwambie. Unazungumza hiyo kauli unasema kwamba huyu ni mtoto wa kike. Wewe pia una ndugu zako wa kike. Lililomkuta huyu katika familia yako mtoto linaweza likamkuta. Sikia nikwambie. Alafu mimi unanishangaza sana rafiki yangu. Wewe ni wa kumkataa Nagwa. Nagwa nani asiyomsaidia hapa kijijini kwetu? Unakumbuka siku zetu tumeenda kucheza mpira umevunjika mguu. Nagwa amekubeba kwenye baskeli yake amekupeleka hospitali, na alikuwa na ratiba kila siku asubuhi kukufuata hospitali kuja kukujulia hali. Leo hii unakuja unamkataa mpenzi wake. Unafikiri Nagwa angekuwepo yote angetokea? Acha kuongea vitu vya kijinga rafiki yangu wewe.
Wewe sikia, urafiki wenu ni kwa wewe na mimi haunihusu chochote. Na hilo jambo haliwezekani. Mimi siwezi kupisha wewe eti uje ulale kwangu kwa sababu ya huyu mpumbavu. Huyu ni mpumbavu tu. Na sio dada yangu, sio dada yangu.
Kama ni shida. Achana. Okay, fresh mwanangu. Fresh. Ah, kuna mambo yako?
Ah, Riziki.
Vipi?
Salama kwema?
Kwema.
Salama, maendeleo vipi?
Ah, nashukuru.
Ndio. Kwenda wapi?
Ah, mimi niko mashambani.
Shambani huko. Ah. Bwana, nataka kujua bwana taarifa ya Siaba na Nagwa. Habari zote zinakwendaje hapo kijijini hapo?
Acha mambo ya kinafiki bwana. Wewe unataka kuniambia hujui kitu kinachoendelea hapa kijijini? Kijiji chetu kilichokuwa na mambo ya kijinga, jambo likitokea kila mtu atataka kulizungumzia na kulivalia njuga. Acheni bwana hayo mambo. Ina maana wewe hujui?
Kuhusu hiyo swala mimi najua. Kafukuzwa nyumbani kwa sababu ya ujauzito.
Sasa kwa nini ulikuwa unaniuliza kitu ambacho unakijua bwana? Acheni hizo mambo bwana, sio fresh.
Subiri kwanza bado nakueleza. Unajua kuna vitu vingine tunataka sisi binadamu tuvijue. Au sio bwana? Sasa ile swala la kusema kwamba amefukuzwa nyumbani kwao ndio naweza nikafahamu, lakini kuna mengine natakiwa nifahamu kwa sababu ile ni mwanakijiji mwenzetu. Unaona bwana? Kwa hiyo kuna kitu bwana nataka nikwambie. Jinsi nilivyomuona yuko pale dukani anauza dawa sumu ya panya. Nikasema hapana, ili haliwezekana, lazima nifanyeje? Nifikishe hizo habari.
Ase, umemwona Siaba ananunua sumu ya panya?
Ndio.
Ah, ndugu yangu nikushukuru sana kwa hiyo taarifa. Nilikuwa naenda maskani lakini kwa taarifa hiyo acha kwanza niifanyie kazi. Eh bwana, poa mwana.
Ifanye kazi basi.
Sawa, haina shida.
Hamna shida ndugu yangu. Haya haya.
Tunazidi kuwasiliana kwa lolote.
Sawa.
Wewe Siaba, ni kweli umeenda dukani kwenda kununua sumu?
Riziki, mimi naona nakuchosha Riziki, nakusumbua kila siku. Nyumbani hawanitaki, wakina Nagwa pia hawanitaki. Utalala sebuleni mpaka lini Riziki?
Sikia nikwambie, kuanzia leo utakaa hapa maisha yako yote mpaka Nagwa atakaporudi. Na nikutoe hofu kabisa kuhusu swala la wewe kula pamoja na mahitaji mengine. Yote nitahakikisha, kwa sababu mimi Nagwa ameniachia wewe nikulinde, nikutunze, nikusaidie shemeji yangu. Hebu acha kabisa huo upumbavu uliotaka kuufanya.
Riziki, sasa utaishi wapi?
Nitajua mimi mwenyewe na injinia vipi, lakini sikupenda kabisa hicho kitendo ulichotaka kukifanya.
Samehe.
Alafu wewe huna matatizo, kuna watu wana matatizo. Ipo siku tutapata bahati ya kwenda Muhimbili, Mwananyamala, Amana, Bombo, Teule, Hale. Utaona kuna watu wamelazwa, kuna watu wanaumwa, mtu hata kufumbua macho hawezi, mtu hawezi kugeuza hata shingo. Kuna watu wana matatizo huko, wametelekezwa mabarabarani, wanalala nje. Ah, Siaba, umeniuzi sana kusema ukweli. Na kitendo ulichotaka kukifanya, ungenunua sumu, ungekunywa hiyo sumu, ungekuja kufa humo ndani, mimi niende jela bila makosa yoyote, kwa sababu ukijua usitaonekana mimi nimekuua. Siaba, usifanye hivyo. Sawa.
Sawa. Fute machozi basi.
Hayo sio kile kijana kwa hicho. Sikiza Siaba. Nataka uniambie kitu kimoja. Kwamba wewe ni malaya sana hapa kijijini, wewe ni danga danga sana au wewe ni zungumza sana. Kwa hiyo unafanya eti mwanaume anakuja kwako kwa ajili ya kutoka riziki, si ndivyo?
Sio hivyo dada. Mimi mbona Riziki sina mahusiano naye yoyote.
Umeelewa mambo ya kwako, si ndivyo? Kwa hiyo haijuzu wewe kuja kuendelea hapa nyumbani kwetu. Kwa hiyo anakwambia anashuka tena nyumbani.
Sio hivyo Dadela. Mimi mbona Riziki sina mahusiano naye yoyote.
Eti huna mahusiano naye yoyote. Utamweleza nani hapa kijijini akakuelewa eti huna mahusiano na Riziki? Chumba kimoja, kitanda kimoja, shuka moja, eti hamna mahusiano. Inakuja
Bwana Riziki
Kidogo. Sikia. Nyumba yangu hii hapa. Nakupa masaa 24. Huo umeshaondoka hapa. Vinginevyo tutagawana maneno ya serikali. Uende na choo, niende sehemu.
Umefuata nini nyumbani kwangu? Unajua kabisa mume wangu hapendi wageni, tena hasa wewe. Eh? Aya, niambie nini kitu gani kimekuleta hapa?
Dada, naomba unionee huruma. Jaribu kuongea na shemeji, huenda wewe atakuelewa. Nyumbani nimefukuzwa. Riziki pia na yeye namuonea huruma. Hebu fikiria pale tunaishije.
Siaba, kumbuka riziki ya mtu iko katika mikono ya mtu. Inawezekana riziki ndio riziki yako. Mpaka mtu ameamua kukusaidia kukuweka ndani. Anakupenda huyo, kwa nini usiishi naye ukaolewa naye?
Niolewe na Riziki? Hivi mimi sura yangu nitaiweka wapi? Jamii itanielewaje dada yangu? Afu kumbuka wale ni marafiki. Mimi siwezi kuolewa na Riziki dada yangu, siwezi.
Ah, ni vizuri sana kama huwezi kuolewa na Riziki. Ila kaa ukijua msaada kwa hapa nyumbani kwangu hakuna, hautawezekana. Nagwa ameondoka hapa katika matatizo. Ameacha janga katika familia yangu. Haswa mume wangu hawezi kabisa kukubali kukupokea wewe hapa. Msaada kwetu sahau. Kaa ukijua hilo. Sawa? Alafu sitaki tena kuona urudi hapa. Usije ukaniharibia ndoa yangu. Unajua kabisa mume wangu ni mkali. Makosa yako asije akanibeba na mimi.
Ah, dada yangu, usifanye hivyo.
Huo ndio ushauri wangu. Kama utaufanyia kazi fanyia. Kama hautaweza basi. Siaba ndugu yangu, huo ni mtihani. Tena mtihani haswa. Hata kama ningekuwa mimi ndo mwanamke wa Fikiri, lazima tu ningepani. Maana sijui hata la kusaidia.
Sasa ndugu yangu, nakuomba tuongee na shangazi vizuri, labda atatuelewa nirudi nyumbani.
Siaba, yaani sidhani kama mama anaweza akanielewa. Maanake ile siku ulipoondoka tu.
Haya tuanze.
Shikamoo shangazi.
Marahaba, jambo. Haya, mbona hivi? Kuna nini tena? Hamna kitu tushagana hapa uondoke. Sasa mbona umerudi tena kulikoni?
Yaani mama, Siaba ana matatizo, yaani Siaba ana mtihani. Siaba alipotoka hapa alienda kwa kinyozi kaka yake Nagwa. Kufika kule kaka yake Nagwa akamtimua kama vile anakwenda, akamwambia hawezi akalea mimba ya Nagwa. Kwa Nagwa mwenyewe kaondoka kwao, kauza shamba la kaka yake ndo kaondoka. Hapa Siaba akatoka hapa akaenda kwa Riziki.
Shangazi ndo nikolala huko. Shangazi, naomba unisamehe tu nirudi nyumbani.
Nishakwambia hivi wewe ndio ulichokipanga. Kwa hiyo nimeshafikia muda avune kile ambacho tulichokipanda. Kama kwa kina Nagwa, baba yake Nagwa, kinyozi, nani aende akaishi huko. Nimeshakwambia uondoke. Yaani hapa nikiingia ndani, nikitoka nikikukuta.
Shangazi, nisamehe.
Nishakwambia ondoka. Nishakwambia ondoka. Unaelewa naondoka?
Adela, unapotaka kumsaidia mtu usiwaze mabaya.
Na hakuna kitu chochote kibaya kinachofanyika pale nyumbani. Mimi namsaidia tu SIABA.
Riziki mpenzi wangu, mimi nataka nikwambie jambo moja tena kwa faida yako. Unajua mambo unayofanya hapa kijijini hata jamii haiwezi kukuelewa. Hivi kweli mwanamke atoke kwao aje hapo umpokee tu na ukae naye? Akija kukufia utafanyaje?
Usichokijua, mimi Nagwa amenikabidhi SIABA. Na isitoshe sasa hivi SIABA ni mgonjwa. Kwao wamemfukuza na mimi nimfukuze, nitakuwa ni mnyama kiasi gani? Mimi siwezi.
Kwa hiyo umlinde ndo kae naye chumba kimoja, si ndio? Umlinde ndo kwa staili hiyo.
Hakuna kitu chochote kibaya ambacho mimi ninachokifanya mimi na SIABA. Mimi namsaidia tu SIABA. Na kama unabisha hilo, basi toka kwenu njoo. Njoo geto uone. SIABA analala zake chumbani, mimi nalala sebuleni.
Unasemaje Riziki? Yaani mimi nitoke kwetu nije kuishi na wewe pasipo kuja kunitolea barua kwetu? Sikiliza Riziki, nikwambie, mimi sio mwanamke wa hivyo. Sasa nataka nikwambie jambo moja. Chagua jambo moja kati ya mawili. Uamue kumtimua SIABA, halafu uende na mapenzi yetu. Na kama hutaki, basi mimi naomba nikuache na SIABA.
Unaniuzi sasa. Usichokijua ni kwamba Nagwa ameniachia SIABA. Nagwa ameniambia nimlinde SIABA kwa chochote kile. Chochote kibaya ambacho kitakachomkuta sasa hivi ni jukumu langu. Hivi namfukuza SIABA. Amefika nje. Nagwa anaingia. Nitamwangalia vipi mimi Nagwa? Na isitoshe SIABA ni mchumba wa Nagwa. Na wapo katika malengo. Mimi siwezi.
Sasa iko hivi. Mimi kuna mwanaume alikuja kuniposa kwetu. Sasa naona bora nikuache na SIABA na mimi niendelee na maisha yangu.
Kaolewe.
Mapenzi basi, sina moyo chuma, moyo wangu uelewe. Basi basi basi,
Jamaa, poleni. Yaani hapa namaliza kujiandaa nije humu tunakutana tu. Mmeshatoka.
Shemeji bwana, tumetoka hospitali. Kilichotokea huko wamempa vipimo, lakini ujauzito wake umeharibika. Kwa hiyo wamempatia dawa, wamemsafisha na wameweza kumpa vipimo, wameturuhusu kurudi nyumbani.
Da! SIABA. Pole sana shemeji yangu.
Asante shemeji.
Lakini tusisikitike kwa sababu mipango ya Mungu haina makosa. Lakini pia Mwenyezi Mungu labda kuna kitu hapo amekileta kwa sababu. Huyu amefukuzwa nyumbani kwa sababu ya ujauzito. Kwa nini usiende kuzungumza na wazazi? Ukamrudisha leo nyumbani. Ukamwambia jamani, ule ujauzito umeshatoka, akaendelea kuishi pale nyumbani na familia. Sijui ulikuwa unalionaje hilo sasa?
Shemeji yangu, yaani hivi hapo ninavyokuambia, tangu SIABA amepata ujauzito, mama kawa mkali. Yaani kawa mkali balaa, kwa sababu SIABA ndo dada ambaye alikuwa anategemewa pale nyumbani. Yaani sisi wengine tulikuwa tunaonekana sio kitu. Kwa hiyo alipokuja kupata ujauzito, yani mama hataki hata kumuona, yaani hataki hata kumsikia.
Sawa, mimi siwezi kumtenga SIABA. Narudia tena, nikimtenga SIABA ni sawa sawa nimemtenga Nagwa. Shemeji yangu, tutapambana kadri kila hali, kadri ya uwezo wangu mpaka pale Nagwa atakaporudi. Basi ndio hivyo tena shemeji.
Shemeji, mimi naona pale sebuleni shemeji unaumia sana. Unaonaje tuje tulale wote hapa kwenye godoro?
Shemeji, haiwezekani. Mimi nikiingia humu ndani kitakachotokea ni kuvunjiana heshima. Lazima tutatenda dhambi shemeji yangu. Acha tu mimi niendelee kulala pale kwenye godoro.
Kama Nagwa kashafariki, nimekaa muda mrefu sana hapa kwako, nitaendelea kukaa mpaka lini? Riziki, huenda mimi ndo nimeandikiwa kuwa fungu lako. Mimi naomba unione. Riziki, kwani mimi na kasoro gani? Sivyo tena.
Siaba.
Malengo ninayo, nahisi mauti
Kumbe ndio msababishaji wa yote bro.
natetea kama mtoto, ukaninyima koma, ule moto umebaki majivu, umezima moto.
Kikweli umenikosea sana bro.
Kumbe mapenzi maji ya moto, kama kuku kanyanyua, ila kipima maji ya ukoko, ona leo ninazamia.
Umeniumiza bro.
Na kwa utamu wa mioko yako langu tunda kuchukua, kwangu kumbe choroko, nikikosa tavamia, na mapenzi nayapaka matope, tunda ukichezea ukote, yananiongoza
Kwa hiyo umefuatilia sisi mambo yake ya mabati ili mradi nyumba hapa ipate kubomolewa na kujengwa upya. Kwa hiyo muda wowote nikikwambia kwamba mke wangu twende kanisani tukamwombee Nagwa. Nagwa. Vipi?
Pipi ndani ya gari.
Kuna tatizo?
Pundaka fadhiraka Mungu wa Israeli wewe.
Enda ndani. Enda. Wewe ulikuwa unaniambia mimi punda? Eh? Nakwambia wewe.
Bro, nikuheshimu vipi sasa? Mangapi nafanya kwa sababu ya hapa? Bro, nini ambacho nimekukosea? Kwa nini umeshindwa kuwa hata na roho ya huruma kama bro? Kwa nini hukujali maumivu yangu? SIABA ulikuwa unatambua kabisa kwamba nilikuwa natembea naye muda wote. Kwa nini hukuniambia ukweli? Umenikosea sana bro. Bro, unatambua jinsi gani nampenda SIABA. SIABA ni mwanamke wa ndoto zangu bro. Kumbuka nimetoka mbali sana kwa ajili yake. Lakini cha ajabu bro, wewe kumkataa SIABA. Kumbe SIABA alikuja mjamzito. Kwa nini ulimkataa bro? Kwa nini ulimkataa SIABA bro?
Naomba tuzungumze kwa amani, kwa sababu tupo hapa kwa ajili ya kutaka suluhu na kujua nini ambacho kimetokea. Sawa, najua uko umeambiwa vitu fulani, na mimi pia nikwambie. Leo unavolia kwa uchungu, ndivyo nilivyolia mimi kwa uchungu, na zaidi ya uchungu unaolia wewe leo pale tu ulipoondoka na kuuza shamba langu. Halafu SIABA anakuja hapa ana mtoto wako tumboni, tunamlea katika mazingira yapi? Na balaa la njaa tayari ushatengeneza wewe, hakuna chakula, tunakaa naye ataishi vipi? Nakumbuka tayari nilikuwa na hasira, wewe ushanizingua. Wakati huo huo yule aje lile tumbo tu peke yake nilikuwa naona ngoma ya nani. Mimi kiukweli nilimfukuza katika hali ya kujaza. Kwa hiyo katika hilo naomba kibinadamu, kama unapozungumza ulikuwa kaka wa design gani, na wewe kipindi kile ulikuwa mdogo wa design gani? Kwa hiyo wote tumekoseana na wote ilikuwa katika hali tu ya hata hasira zilizokuwepo. Tusameheane yaishi, na naomba mipango yetu tusiharibu kabisa. Tuna nyumba yetu tunataka tujenge, tusiharibu chochote mdogo wangu.
Brother, umenikosea sana.
Nisamehe, mimi nakusamehe leo. Mimi ndo kaka yako, sawa? Jaribu kusahau yaliyopita, tuangalie mengine yanayokuja mdogo wangu. Mimi ndo nakupenda. Mbona nimekubali umekuja hapa umekufa. Semekana lakini nimekupokea hivyo hivyo. Si roho yangu. Eh? Tukubaliane tu ambayo imeshatokea. Be a gentleman. Wewe ni mwanaume sasa unalia kwa sababu ya mwanamke. Eh? South Africa imeacha wanawake wangapi? Huyo SIABA sasa tayari ashakusaliti, ashapata mwanaume mwingine tena wa rafiki yako. Nimekwambia achana na hivi vitu. Utajaliwa, utapata mwanamke mwingine. Matatizo ya wanawake wako wengi, wako wengi. Tena sasa hivi una hela, unaweza kumshika demu yoyote.
Hela zako. Chati chati hata na wanawake wale wa Insta. Wenzako bwana wanapata tu huko, hata kiachana unaingia tu hapo hapo. Maisha ya kwako unalipizia tu huko kwa juu. Mdogo wangu.
Dua brother.
Unataka kuchukua panga? Na
Ona. Nini ambacho kimekufanya ukaribu mazingira yangu na maisha yangu?
Sikiza Nagwa nikwambie. Wewe umeharibia mimi maisha yangu. Wewe ulitania passport yangu mimi. Wewe ndio sababu mimi kuishi hapa Tanzania.
Nyamaza!
Nimelipiza kisasi.
Nyamaza Omi. Unatambua kwamba nimempoteza SIABA kwa ajili yako?
Nagwa, nimelipiza kisasi Nagwa. Hata mimi niliumia kama unavyoumia wewe. Na ndio maana nilikuja pia
Wewe. Tulia. Mimi nitakuja kukuua. Omi, nitakuja kukuua. Unasemaje? Unasema? Unasemaje?
Nagwa rafiki yangu, kwanza nakupongeza kukubali wito wangu. SIABA hana makosa yoyote. Mwenye makosa ni mimi. Lakini mimi kitu ambacho ninachotaka kukisema kwako ni kwamba nimeona haina haja kuendelea kukatisha ndoto zako. Kwani wewe na SIABA najua toka tuko shule mlikuwa mkipendana sana. Najua. Lakini kitu ambacho ninachotaka kukisema kwako ni kwamba sioni sababu ya mimi naye kuendelea kugombana. Mimi najua bado nampenda SIABA. Na hata SIABA pia anakupenda wewe tena sana tu. Mimi ndio SIABA nimeshamuoa tayari. Nataka nimpe talaka SIABA ili umuoe Nagwa, ili muendelee katika maisha yenu. Mimi sioni sababu ya mimi kutenganisha furaha yenu. Tumekuwa hatuna amani. Mambo mengine yaendelee. Tunatekana tekana nini?
Riziki rafiki, naomba unisamehe sana. Tena sana brother. Wewe ni rafiki yangu wa muda, tumeshibana. Ila mimi ndiye mwenye makosa. Mimi ndiye niliyemtaka SIABA. SIABA. SIABA.
Ah, SIABA. Uko sawa?
SIABA. Riziki. SIABA. Hakika mimi nimekuwa sio chaguo tena. Kwa maana nilipanga Mungu, binadamu hawezi kulipangua. Naomba niwatakie maisha mema.
Basi sina moyo chuma, moyo wangu wa nyama.
Naomba niwatakie maisha mema. Kwa maana
Basi basi
sasa hivi mmeshakuwa mke na mume. Alipangalo Mungu, binadamu hawezi kulipangua. Mpende sana SIABA. Mheshimu pia. Nawatakia maisha mema. Kwa maana hili sio chaguo langu tena.
Nagwa. Nagwa. Acha. Acha.
au kupenda sijui, kwa wenzangu utamu, kwa kichumetia mchanga kimeniponza kiranga, kwa yako moja kanga ukamwaga mapenzi ya Tanga na mapenzi ukayapaka matope, tena ukicheza hiyo kote vya ndani ukasambaza vyote na kuangalia jini kisirani nyumbani kama kwake twalala tunaamka wote mpaka nikatamani niokoke, kisa wewe tu, wewe kama mapenzi basi, sina moyo wa chuma, moyo wangu wa nyama, basi basi basi. Yashanitesa sana kutokucha silali, moyo unayumba.
Binti.